Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumanne ya tarehe 6 mwezi wa 8 2024, juma la 18 la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya ya 9 hadi ya 10 na aya ya 13 hadi ya 14, na Zaburi ya 97 aya ya kwanza hadi ya pili, ya 5 hadi ya 6 na aya ya 9. Somo letu la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya ya 2 hadi ya 10. Karibuni sasa tusikilize Injili. Hata baada ya siku 6, Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani peke yao. Akageuka sura mbele yao, mavazi yake yakametameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipomaliza huku na huku, walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Nao walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakaulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake ni nini? Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni tusikilize tafakari. Ujumbe wa neno la Mungu leo ni kumsikiliza Yesu Kristo na kuushiriki utukufu wake. Katika mapokeo ya kanisa, tukio hili la kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo lilitokea mlimani Tabor, mlima uliopo katika mji wa Galilaya upande wa kusini. Katika kung'ara sura kwa Yesu, mavazi yake yaling'aa yakawa meupe sana, namna ambayo hakuna dobi angeweza kuyafanya kuwa meupe namna hiyo. Walioshuhudia jambo hili ni mitume Petro, Yakobo na Yohane, pamoja nao akiwepo Musa akiwakilisha Torati na Eliya akiwakilisha manabii. Wapendwa, katika somo hili la Injili tunajifunza mambo yafuatayo. Yesu ni mwana mpendwa wa Mungu na ndiye utimilifu wa Agano la Kale. Tukio hili la kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo linatufunulia sisi kujua thamani ya wito wetu wa Ukristo, kwamba tumeitwa tumfanane Kristo na tunapaswa kubadili utu wetu wa kale na kuvaa utu mpya utakaotufanya tung'ae si kwa sura za nje bali ndani ya roho zetu. Rejea waraka kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 24. Wapendwa, Petro anamwambia Yesu wajenge vibanda vitatu. Hii inaonyesha namna gani Petro alitamani kubaki pale mlimani. Tukio hili litupe hamu na ari ya kubaki tumeungana na Kristo kama Petro alivyotamani kubaki naye mlimani. Wapendwa, sauti ya Mungu inasikika katika wingu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Hapa tunajifunza kwamba yale yote tuliyofundishwa katika Torati na manabii yanakamilishwa na Kristo mwana wa Mungu aliye utimilifu wa Agano la Kale. Mara nyingi katika maisha yetu tunakutana na sauti nyingi ambazo zinatuita kufanya mambo fulani ambayo mengine ni mazuri na mengine ni mabaya. Basi wapendwa, tukio hili litukumbushe kwamba sauti ya kweli ni ya Yesu na Mungu mwenyewe ndio ametuagiza kuisikiliza sauti hiyo ili kufikia utukufu wake. Wapendwa katika Kristo, Yesu anapanda mlimani ili kumsikiliza Baba yake. Hapa tunajifunza kwamba sio kila mahali tunaweza kuongea na kumsikiliza Mungu. Tunaaswa na kupaswa kuwa na faraga kwa ajili ya kumsikiliza Mungu, kwani katika faraga hiyo ndiyo tunakutana na Mungu, na hapo ndipo Mungu anatupa ujumbe wake, na zaidi ya hayo tunatambua ni ipi sauti yake. Tuwe tayari kumsikiliza mwanaye mpendwa Yesu Kristo anayeongea nasi katika sala kupitia neno lake na watumishi wake, kwani Mungu ametuthibitishia kwamba Yesu ni mwana wake mpendwa. Tumsikie yeye. Wapendwa katika Kristo, katika ulimwengu wa leo tumekuwa wepesi wa kuongea kuliko kusikiliza. Tumekuwa wepesi wa kuwahukumu wengine pasipo kuwasikiliza. Yote haya yanaletwa na kutokuwa na moyo wa kusikilizwa. Basi leo katika sikukuu hii tunaaswa kusikiliza, na katika kusikiliza huko Yesu ndiye awe wa kwanza kusikilizwa, maana yeye ndiye aliyetufunulia ukweli wote, kwa maana yeye ndiye ukweli na uzima. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Wapendwa, katika sikukuu hii tutambue kwamba mamlaka, utukufu na ufalme vyatoka kwa Yesu Kristo, na hivyo kabila zote, taifa zote, lugha zote wanapaswa kumtumikia yeye, maana mamlaka yake ni ya milele ambayo hayatapitwa kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa, kama somo la kwanza la kitabu cha nabii Danieli linavyoeleza katika sura ya 7 aya ya 14. Mwisho, wapendwa katika Kristo, naomba nimalizie tafakari hii na maneno ya tafakari ya Askofu Athanasi wa Sinai aliyesema, ni vema kuwa hapa kama alivyosema Petro, ni vema kuwa na Yesu na kubaki naye milele. Hakuna furaha kubwa zaidi au heshima kubwa zaidi tunayoweza kuwa nayo zaidi ya kuwa na Mungu na kufanya kama yeye na kuishi katika mwanga wake. Sherehe hii ya kung'ara sura ya Bwana wetu Yesu Kristo itukumbushe juu ya maisha ya umilele. Kuwa wana wa Mungu kunatuhitaji usikivu wa kuishi mapenzi ya Mungu ili kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Thomas Jonas Msuya kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.